Upo fresh eh?
Safi kabisa.
Basi mwanangu, hebu tusalimie mwanangu, unaitwa nani na unatokea pande zipi? Na anayekusikiliza hivi sasa, anayekusikiliza kupitia 99.5 Top Radio FM ambapo upo live sasa hivi, anataka kujua kwamba wewe unaimba mziki wa aina gani na vitu kaa hizo hapo. Welcome to the show, my man.
Yeah. Naitwa Bashite MC.
Yes.
Sio mara ya kwanza kuja mjengoni hapa, nafikiri kama mara ya pili.
Yeah.
Anatokea Mzumbe.
Kutokea pande za Mzumbe. Mwanangu, hebu vuta fresh mic hiyo hapo nikupate vizuri kabisa kwa uzuri kabisa.
Mzumbe.
Don't fear, don't fear anything. Hapa ni home, hapa ni nyumbani mwanangu.
Yeah.
Feel good. Jisikia upo home au vipi? Mwanangu,
Natokea pande za Mzumbe na sio mara ya kwanza kuja kupiga interview hii, inawezekana ni mara ya pili pia.
Au sio?
Nikiwa na mwanangu DJ Fighter mtu mbaya na wanangu wa nguvu kina Mike Wakala toka Mzumbe, DJ Mada.
Ah. Mtumbadise.
Yeah.
DJ Fighter Mtumbadise.
Namuelewa sana micharazo yake. On time nikiwaga sehemu naonaga anavyosababisha, yani mwenyewe namuelewa sana.
Sasa fresh. Sasa mwanangu, yani the way unavo speech, yani the way unavyoongea, mimi nishapata jibu muziki ambao unaimba.
Yeah.
Mwanangu unaimba singeli. Si ndio?
Yeah, like, yeah.
Yeah. Yani kwa sababu msanii anavyoimba, yani the way anavyoongea, unajua tu kwamba mshikaji huyu anaimba muziki wa aina fulani. Yani unaimba singeli mwanangu.
Ni kweli kabisa. Ndio.
Singeli gani unaimba? Singeli michano, singeli bakola, kuna ile ladha. Style gani ya singeli mwanangu unaimba?
Mi napenda kuimba laza kwa sababu unajua mziki wa laza huwa unapendwa na watu wengi, wa mama, watoto, watu wazima. Unachokiimba anaweza kakisikiliza. Kama ni kitu ambacho kizuri kinaweza kafundisha jamii, unaweza ukaeleweka kwa haraka sana. Tofauti na kuimba mziki wa fujo, atashindwa kuelewa atakao unaimba kitu cha maana.
Au sio? Basi haina noma. Sasa kwa yule ambaye sasa hivi yupo nyumbani anasikiliza show, ni kitu gani ambacho umeweza kutuletea siku hii ya leo? Kitu ambacho ni surprise kwa yule ambaye anasikiliza. Najua kuna dundo ambalo jipya kabisa lipo kwenye maganda linakwenda kufunguliwa muda sio mrefu hapo. Muda sio mrefu linakwenda kufunguliwa. Hilo dundo tupe title ya dundo hilo na ni kwa nini umeamua kuliita jina hilo. Kuna kitu gani ambacho tutakwenda tutegemee kukisikia ambacho kimeweza kubeba ujumbe mzima, kwa sababu tunajua title ya nyimbo ndio inabeba ujumbe mzima wa nyimbo. Sasa title, tuambie title ya wimbo unaitwaje na kwenye wimbo kuna kitu gani ambacho umeweza kukilenga katika jamii ambayo tuko nayo hivi sasa.
Hiyo nyimbo ni kama cover ile ngoma ya Lava Lava na Diamond ya bado sana.
Ah.
So nikakaa nikafikiria, nikaona ngoja nifanye, mbona ni nzuri, lakini mpaka nafanya hivyo kuna vitu ambavyo nimeviangalia. Huwa kuna watu wanapenda sana kufuatilia mambo ya watu.
Aha.
Na ndio maana nikapenda sana nitumie ile idea ya bado. Unakuta hata wasanii kwa wasanii sometimes huwa wenyewe unakuta tupendani. So hivyo.
Kwa nini? Kwa nini msipendane? Yani kwa sababu kwa nini nyinyi mpo katika tasnia moja mwanangu?
Ni hivyo, unajua bro, iko hivi kwamba siku zote kwamba maendeleo ya mtu yanapokuja sio kila mtu anapenda.
Hiyo mieyusho unajua. Ah. Yes.
Kwa hiyo unakuta mi ninapotoka stage moja kwenda stage nyingine, mtu mwingine anakuwa hapendi kwa sababu pengine yeye anaweza kaa yuko juu, ila wewe kwa jinsi unavyokuja kasi, wewe unamchanganya akili yake. Kwa hiyo kile unachokifanya kinakuwa ni akipendi, yani atamani, yani akione.
Ah. Hiyo track sio diss track kwa wale mahaters wote ambao
Yani hiyo bado sawa bwana, imezungumzia watu wengi sana.
Aha.
Yani kwamba
Ambao wanapatikana katika jamii ambayo tuko nayo. Yes.
hivyo yani kwamba mtu anaweza akaenda kwa mganga akuloge, ila bado kukufikia bado sana.
Ah. Lakini katika kile ambacho ulichokiimba ambacho utakuja ukisikia katika track yako, hamna hata kimojawapo ambacho kimeweza kukukuta.
Sawa bwana. Kilichonikuta ni vipo na vinawakuta watu.
Vipo?
Kwa hiyo nikajumlisha matukio alafu nikaunganisha nikapata jibu, nikaona nikipiga hii cover ya bado na mimi style yangu nilikuwa nayo itaendana kabisa.
Au sio? Haina noma mwanangu. Sasa Fighter design kama weka mambo sawa hapo. Twende tukasikilize kwanza hiyo track ya mshikaji. Twende tukasikilize track ya
Abashite MC hapa, Afrimaso TZ, awe meneja shugu designer, amsalimie Mo Fighter bwana.
Jino moja Classic Record.
Katikati njo, katikati njo, katikati njo, katikati njo, njo tucheze njo, njo tucheze njo, katikati njo, katikati njo, shikilia we kibodi koleza, Mbele nyuma chini chini puliza, shikilia we kibodi koleza, mbele nyuma chini chini puliza. Stori yangu Bashite na disia, safari ya mziki Bashite lipotokea, jungu na fitina wemenga kanongelea, lakini sikujali Bashite kavumilia, sababu najua ayo yote ya dunia, yani binadamu mwanangu hatujatimia. Na sifosi levo yangu mimi nawe, na shazoea kukopi nawe, na sisemi na mwingine unielewe, kuimba mtaimba kunifikia, tungo kali mistari ya kuvutia, chupa kali na video za kusifiwa, kuloga mtaloga kunifikia, kila pande mtakwenda kunichawia. Misijali Bashite mna ngoma ngapi, napambana Bashite mwanaharakati, kunishusha hii mtaweza wapi? Mizigo atapiga kukufikia. Wepanya puliza nauliza mechoka, wepanya puliza nauliza mechoka, Maswadi swati nauliza mechoka, Geza mobo nauliza mechoka, Filidosi nauliza mechoka, DJ Mada nauliza umechoka, Wega ucho nauliza umechoka, Toka uje nauliza mechoka, Pakistani nauliza mechoka, Michael Kala nauliza umechoka. Mbele nyuma we dada usiangalie sura, moja moja sijaona ukicheza chula, ule mchezo wa kuzungusha sijaona ukikatisha wa, ule mchezo wa kuzungusha sijaona ukikatisha wa. Basi tena Fatuma nazungusha, Amina nadatisha, Fatuma nazungusha, Adija nadatisha, Mwajuma nazungusha, Aisha nadatisha, Fatuma nazungusha, Mwajuma nazungusha, Mama Mwalijo.
Bado sana. Bado sana. Bwana. Yaani sio poa mwanangu. Wewe Samidona alivyokuwa anazungusha huko ndani.
Wewe koma.
Ah, ilikuwa ni hatari kinoma noma. Oya mwanangu.
Wewe tuheshimiane.
Acha tukamalize malize kwa sababu time design kama inakwenda ile kinoma noma.
Fresh fresh fresh. Haina noma bro.
Mapokezi ya track kitaa ipoje?
Mapokezi ya track yako fresh kwa sababu kabla sijafikisha kwenye library kuna jana kulikuwa na simu kwa Kigodoro.
Ah. Ah.
So nilipofika mazingira yale pale wenyewe wakaning'ang'ania na mimi nilikuwa sijui kama kwamba wanajua kama nimetoa ngoma.
Yes. Kwa hiyo mwanangu
Wakaniambia oh, tunasikia umetoa ngoma eti basi hiyo ngoma. Nikaagea nini ila hiyo kana rudia rudia karibia mara ngapi nzima mara nne sijui.
Mimi nimetoka kuisikia saa hizi. Unabisha?
Samidona utakuja kuicheza baadaye bwana.
Unabisha, mimi nimekuja kuisikia.
Kwa hiyo ndio hivyo wakawa wanarudia rudia mara kibao tu pale.
Nimetoka kuisikia muda si mrefu.
Kwa hiyo nikaona mapokezi mazuri kama ndio hivyo.
Sasa kichupa inakuwaje mwanangu? Kichupa tutarajie lini yani kupata kichupa cha hii ngoma hii? Kwa sababu dundo ni kali, dundo kali ile kinoma mwanangu.
Akichupa ni kweli bro, dundo ni kali lakini kama unavyojua unajua so inabidi niwacheki wadau nini, nijaribu kuelewesha mazingira kwa sababu mimi sina management.
Haina noma. Hauna management.
Sina management.
Sasa yule ambaye anasikia anakusikiliza hivi sasa anakupataje katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram?
Facebook natumia Tangeni Classic.
Tangeni Classic,
Au Bashite Mnyama King Bashite.
Bashite Mnyama King Bashite.
King Bashite au Tangeni Classic, na namba yangu ya WhatsApp 07 13 49 58 91.
Sogelea mic mzee.
Namba yangu ya WhatsApp, namba yangu ya WhatsApp 07 13 49 58 91.
Rudia tena.
Na namba yangu ya simu ya mkononi ambayo natumia 07 82 362 109, 07 82 362 109.
Cha kuambia mashabiki wa
Cha kuambia mashabiki, so pale ambapo tunakosea wasiogope kueleweshana. Iko hivyo, lakini naomba waendelee kunisupport pia muziki wangu kwa sababu nami so mtu wa muda sana, yani so msanii wa muda kwenye muziki, nimechipukia hivi karibuni.
Cha kuambia ma haters. Kagoma kuongea. Oya mwanangu, fresh mwanangu, asante sana kwa kuja kwenye show.
Fresh bro, haina noma.
Haina noma mwanangu.
Haina noma.
Sasa tulikuwa na mshikaji Tangeni MC aka Bashite.
Bashite, Bashite MC.
Tulikuwa naye katika show kubwa kabisa, anazungumzia Top Request ya 99.5 Top Redio FM. Sasa next week tutakuwa na nani kutokea pande hizi za Motown?
Basi endelea kusikiliza show kubwa kabisa, show ya kibabe ya weekend. Nazungumzia show yenye ujazo wa masaa 3, ambayo masaa 3 hayo unakwenda kupata vitu vizuri kabisa, vitu hivyo ambavyo vitakwenda kuifanya weekend yako inakuwa katika uzuri kabisa. Sasa ikiwa ni dakika ya 56, ikiwa ni dakika ya 56, ikiwa ni dakika ya 56 tangu 9 kamili pale ilipokwenda kutimu.